Mtoto mlemavu mwenye umri wa miaka 10 ametelekezwa ndani ya nyumba kwa siku 4 na mama yake mzazi na kisha mama huyo kutokomea kusikojulikana. Akizungumza na Global TV, mlezi wa mtoto huyo kwa sasa ambaye ni bibi yake amesema mtoto huyo aliachwa na mama yake ndani ya chumba cha kupanga. Aidha, mama huyo ameiomba serikali, mashirika binafsi, ndugu, jamaa na marafiki kuweza kumsaidia angalau mtoto huyo kuweza kwenda shule maalum pamoja na kupata mahitaji mbalimbali.
Mimi naishi na mtoto huyu anaitwa Nasra. Nasra huyu nilimwachiwa na mamake kwa mazingira ya utatanishi. Nilikuja kumuitiwa sehemu, kwenda kumuita akiwa mama yake hayupo, ana siku 4. Ndivyo nilikwenda, nikaenda nikampewa na mwenye nyumba pamoja na balozi wa mtaa huo, nikaja nao nyumbani hapa. Mpaka leo naishi na huyu mtoto, mamake hana msaada wowote juu ya mtoto huyu. Na mtoto huyu sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Peke yangu kumlea inaleta shida, maana umri wangu na wakwake unapishana. Watu walikuja kumsikia akiwa analia, na watu baada ya kwenda kumwangalia wakamkuta yupo peke yake na mama yao hakuwepo siku 4 kwenye hiyo nyumba ambayo wanakaa pamoja. Ndivyo walikuja kuniita mimi bibi yake, wakaenda wakaniambia kwamba mtoto wako hayupo leo siku ya 4. Kawacha watoto hapa ndani, walikuwepo wawili, na watoto wanalia tu siku kucha, hawalali hawa. Alikuwepo balozi wa mtaa huo pamoja na mwenye nyumba hiyo, ndivyo wakanikabidhi hao watoto nikaja nao. Nasra yupo Iringa Mafinga, ndivyo wanavyosema.
Anafanya kazi kule au ameolewa?
Sijasikia kama ameolewa wala sijajua kama anafanya kazi, maana hata maongezi yake mimi na yeye kama mama hamna maongezi mazuri ya kuniambia kwamba mama mimi nafanya kazi au mama mimi naishi na mwanaume. Sijajua hilo.
Kwa nini kusiwepo na maongezi mazuri kati yako wewe na mtoto? Labda mna ugomvi au ni nini?
Anaogopa. Anaogopa maana ameacha mtoto mlemavu.
Aha.
Na mimi sina uwezo, anajua. Leo namlea mtoto kwa shida sana.
Nasra sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Nasra ana miaka 10. Baba yake na Nasra yuko wapi?
Sijawahi kumsikia.
Kwa maana kwamba alimpata Nasra akiwa hayupo kwenye ndoa. Hata mazingira ya kukuelezea namna alivyompata Nasra haijaifahamika.
Sijawahi kufahamu chochote. Na maana wanaume wanakataa watoto ambao wazima. Sasa kwa huyu mlemavu nani atakubali kuambia kwamba huyu mtoto ni wa kwangu? Kama watoto wazima kabisa wanatembea wengi mtaani wanazurura, baba zao wanawakataa. Huyu mlemavu atakubaliwa na nani? Hata kama babake yupo aweze kujitokeza. Hilo changamoto kwangu. Shughuli maalumu sina. Sababu ya kutokufanya ni siwe na kazi. Huyu mtoto huwezi kumwacha peke yake kwa muda mrefu. Na pia huyu mtoto mahitaji yake anaishi sana kwa kutumia pempasi. Na hiyo pempasi haitakiwi ikae sana mwilini kwa muda mwingi. Na muda mwingi huwa natumia nguo kwa ajili ya kumfunga kama pempasi. Mahitaji ya chakula Mungu huwa anatupatia kwa kudura zake. Maana sina kazi na mimi naishi maisha ya kupangisha nyumba. Maisha yenyewe kupangisha nyumba ndo hivyo. Kodi yenyewe ndo hivyo, mpaka niombe kwa ndugu na jamaa ndivyo nipatiwe. Na unakuta saa zingine na madeni makubwa ya kodi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, saa zingine huwa zinapatikana, saa zingine zinashindikana. Lakini kitu ambacho ni kigumu ni masomo na chakula na kodi ya nyumba. Maana sina msaada kwingine wa kutafutia. Hapa labda nikiuza vimikaa kidogo tunapata 200 ya kula. Nilikuwa nachomaga vitumbua, sasa hivi uwezo wa kwenda kuchoma kitumbua nitoke nimwache mtoto ndani. Alafu nirudi, muda unakuwa mwingi, namwacha kwa muda mrefu akijisaidia, inaleta mtihani kwa upande wake. Sasa uwezo tena kutoka nje kufanya biashara sina. Naomba serikali na jamii kwa ujumla, watu wananizunguka, kama kuna msaada wowote wataweza wakanisaidia juu ya masomo ya mtoto huyu, wamchukue wakamsomeshe. Alisema tusiwaweke watoto ndani kwa ajili ya masomo, nami kama kwangu sijamweka ndani, yupo nje. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa juu ya masomo ya mtoto huyu hapa. Kama mnavyomuona, haongei, hatembei, hakuna anachokiweza. Leo naomba msaada.
Sasa changamoto inakuwa ngumu, maana umekaa hutafuti riziki litakujaje? Na riziki linatafutwa ndio liingie. Ningeomba kama kuna msamaria ambaye ataweza kujitokeza anisaidie swala la nyumba. Maana na changamoto kubwa ya kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba inanisumbua maana sina hela ya kuilipia mpaka niombeombe ndo nipate. Inafanyaje peke yangu? Naomba serikali inisaidie. Mawasiliano yangu ni namba 07 68 64 79 14. 07 68 64 79 ndo namba yangu ya Voda.
Mtazamaji wa Global TV, wakati wengine wakihangaika usiku na mchana kutafuta watoto, lakini kwa baadhi ya watu kutelekeza watoto limekuwa ni jambo la kawaida. Tumepata kusikiliza historia na stori nzuri kabisa kutoka kwa bibi yake na Nasra, ambaye ni mtoto mwenye ulemavu aliyetelekezwa siku 4 ndani akifungiwa na mama yake mzazi. Na hii ni Global TV, jina langu ni Amina Rashidi nikiripoti kutoka mtaa wa Munangi mkoani Singida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.